Kwa jina naitwa Masumbuko Godwin Msongo, ni mkuu wa kituo cha utafiti wa kuondoa madini ya fluoride katika maji kilichopo Arusha, Ngurudoto Arusha. Leo ni siku ambayo tumehudhuria kikao kazi kilichoandaliwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa wakuu wa maabara ambao wanahusika na masuala ya ubora wa maji. Kikao kazi hiki kilikuwa kinahusu hali ya tathmini ya ubora wa maji nchini, ambapo wakuu wote wa maabara pamoja na mimi mkuu wa kituo cha utafiti tumehudhuria. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ndio activated carbon ambayo tunaweza tukatumia vifuu vya nazi, vifuu vya mawese kwa mheshimiwa, si kama hivi hapa. Ase mkaguzi. Hivi hapa bwana hivi. Hivi ndio vifuu vya mawese. Na vyenyewe tunavichoma katika control temperature vizuri kabisa.
Mimi ninaangalia viashiria zaidi. Mheshimiwa Waziri, nadhani kila mmoja ndani ya chumba hiki atakubaliana na mimi kwamba miaka ya zamani tulikuwa na changamoto kubwa sana ya magonjwa yanayosababishwa na huduma mbaya za maji. Kwa maana nyingine, magonjwa kama kipindupindu, magonjwa kama typhoid, sina data kamili, lakini nina uhakika na mtakubaliana na mimi kwamba yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nimefurahi zaidi kazi ambazo mnazifanya za fluoride removal, na pia na hili nikiri kwamba mmefanya kazi kubwa na nzuri, sababu Mheshimiwa Waziri, miaka ya zamani viashiria vinaonyesha kwamba watu wengi walikuwa na tatizo la meno kuwa kama yameoza, hasa kanda ya kaskazini. Lakini sasa hivi ukiangalia, naamini limepungua kwa kiasi kikubwa, sababu wale siwaoni sana siku hizi wale watu. Sasa inawezekana labda hawacheki sana tukaona meno yao, lakini nataka niamini kwamba tupate takwimu sahihi ili tuweze kuongea, sababu kama huna takwimu za kitafiti sio vizuri kuongea kutoa data, si ndio?
Manake wizara mpaka kuamua kuanzishwa idara wa ubora wa maji, wameona umuhimu wenu kuwa idara, sio kitengo, idara inayojitegemea. Wamejua umuhimu wenu. Sasa kwa kikao hichi mtumie nafasi ya kujitafakari juu ya uanzishwaji wa idara hii ya ubora wa maji, wapi ilipotoka, wapi ilipo na wapi inapoenda, wakati wizara tuna mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Kwa mfano we mtu wa Tanga, watu wa bonde pale wanayo maabara hawana?
Hawana mheshimiwa.
Mamlaka ya maji wanayo maabara hawana?
Wanayo lakini ni ndogo na iko nje.
Ndio maana nikasema kwa sababu wote sisi tunafanya kazi ya pamoja, umenielewa vizuri, tuwe na mawazo, kwa sababu maabara inayotumika ni hii, ili tuongeze nguvu. Na nataka tubanane na katibu mkuu katika vikao vyetu, hizi maabara lazima zifanyajwe, zijengwe, ili nyinyi muweze kupata huduma ya kuweza kutoa huduma kwa Watanzania. Lazima tuonyeshe umuhimu wenu na nyinyi muwe tayari sasa kufanya kazi na kufanya mageuzi ya kuhakikisha kwamba kuasisiwa kwenu na ubora ambao mnaufanya lazima muanze kuanza kujitathmini wenyewe. Mnanielewa vizuri bwana? Sisi mnatupa jukumu ya hayo maeneo ambayo mmeainisha hayana maabara yajengewe maabara. Sisi tutajenga maabara, lakini lazima kuende sambamba na utendaji wa kazi. Twendeni tukafanye kazi ya kuhakikisha watu wanapata maji, si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Mnanielewa ndugu zangu? Na hata vile vipimo, yani kwa maana zile experiment tunazozifanya lazima tuzifanye kwa uadilifu mkubwa. Sio tena mtu umepewa tu unakuja tu na data unasema hapa kiasi fulani. Hapana, tusipike data. Lazima tuende kwa uadilifu ili kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunazozitoa basi ni sahihi, kwa sababu nyinyi ndio walinda afya wa Watanzania. Tunazungumza maji ni uhai, maana yake nyinyi ndio mnaodhibiti ubora. Kwa Kwa hiyo lazima mwende mkatende ili kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri sana. Lazima muje na mpango. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaotumia mito, si ndio? Kuna watu ambao wanatumia visima, lakini kuna watu ambao wanaotumia maziwa. Kuja na standard kwamba katika eneo la maziwa dawa hizi mamlaka wazitumie, lakini mdhibiti pia gharama. Gharama iendane sambamba na ubora. Leo hii huyu ananunua dawa kwa gharama kubwa, huyu ananunua dawa kwa gharama nafuu, leo ananunua dawa hizi, kesho ananunua dawa zingine. Hapana, lazima muje na mpango juu ya ununuzi wa madawa na madawa gani. Nyinyi ndio mwenye uongozo, si ndio bwana? Naomba hili eneo mkalitilie nguvu.